Kuna eneo jingine ambalo limekuwa shida katika nchi yetu. Ndiyo tunatafuta pesa, serikali inatafuta kodi, lakini kamari imekuwa shida sana. Nchi yetu sasa hivi vijana wanaishi maisha ya kubeti. Unakuta wanakwangua, wana mikeka, wana mikeka. Tunasema sasa ifike wakati serikali iingilie kati, iweke utaratibu. Kwa mfano hivi vibanda havina hata msimamizi. Watoto wanapewa hela kwenda shule, wanaingia kwenye vibanda kucheza kamari. Watu wazima wanaacha kazi, wanakwenda kukaa chini kucheza kamari. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iweke utaratibu ili kudhibiti uchezaji wa kamari, kwa maana ya kwamba unakwenda kutuharibia taifa letu. Maana haya maneno si mimi tu wala si sisi. Ukisoma katika Korani tukufu Surat Al-Baqara aya ya 219 inasema kuhusu ulevi na kamari, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sema, katika hivyo mna madhara makubwa na baadhi ya manufaa kwa baadhi ya watu, lakini madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa kwa wale wanaocheza kamari. Ukienda kwenye maandiko matakatifu, Biblia takatifu, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 10 inasema, imeandikwa, maana shina la moja ya mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani, hiyo imewafarakanisha na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Sasa ukiangalia tena, ukiendelea sura ya 20 kwenye kitabu cha Kutoka aya ya 17 inasema, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Sasa unapocheza kamari unamuibia mtu, ni tamaa. Tunaomba sana hili tulipatie ufumbuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tatizo jingine la makanisa na baa. Kuna baa nyingi zimejengwa kwenye makazi ya watu, kuna makanisa yamejengwa.